Sawa, hapa nimekutana na shabiki wa Simba Sport Club. Kwanza kabisa habari yako?
Salama za jioni dada.
Salama, hongereni sana kwa ushindi.
Asante.
Wakati Steven Mukwala anakosa penalty, ulijisikiaje?
Ni moja ya mchezo kwa sababu penalti huwa haina mwenyewe. Na kiufundi zaidi hata kocha huwa angalii kwenye matokeo kama yale. Penalti amefunga, yani matarajio yake Steven Mukwala ni kuifunga penalti katika ubora wake ambao alikuwa tayari golikipa alishakubali matokeo. Lakini mahesabu aliyopiga yamekwenda tofauti na alivyokuwa anataka. Lakini pia mimi nahisi ni pressure kwa sababu Simba ni klabu kubwa na ukiangalia nyumba ilikuwa ni full house. Halikuwa hategemei kwamba Simba ina mafans wengi kama hivi. Kwa hiyo kuna kitu amejifundisha na hasa pressure ndio imesababisha yale matokeo yote yatokeo. Tukienda kwenye general mechi ya leo jinsi ilivyokuwa, Simba wamecheza vizuri sana hafu ya pili. Hafu ya kwanza Simba walikuwa na create nafasi nyingi sana lakini walikuwa wanashindwa kuzigeuza kuwa magoli. Nikisema hivyo kwa sababu ni moja ya kitu ambacho Simba walicheza dakika 45 bila kupiga shuti golini lolote. Si ndivyo? Kwa hiyo ina maana unaangalia kabisa safu ya ushambuliaji kidogo haijatengeneza muunganiko mzuri. Hafu ya pili Simba wakaja wakarekebisha makosa yao kwenye safu ya ushambuliaji. Tumemuona Edwin Balua, tukamuona mtu Deborah Fernandez, wamefanya vitu vya ajabu na pressing kubwa kutoka kwa washambuliaji kuanzia kwenye kiungo cha juu cha ushambuliaji. Kwa hiyo yote kwa yote naamini Simba wametengeneza chemistry ambayo kwa leo kwenye tamasha letu tumeiona Simba ambayo tuipe muda, naamini kabisa tutakwenda kufanya vizuri mbele ya safari.
Okay, kwa kiwango ambacho umekiona leo, unaamini kwamba msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2024 2025 mtaweza kuchukua ubingwa?
Kwa kuongea lugha kama hiyo ni mapema mno, lakini kwa shabiki kama mimi ambaye labda sifii timu, siwezi kuipa pressure sana Simba na wala siwezi kuipa kwamba wao wataenda kucompete na vilabu vingine, kwa sababu sisi tunatengeneza chemistry ya timu. Ukisema kama Dar es Salaam Young Africans, wao wanaenda kuitafuta consistency ya timu. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi sitaki kwenda kuwapa pressure wachezaji wangu ambao tunaenda kutengeneza chemistry ya timu. Mimi naamini 24 25 siwezi kusema kwamba Simba atakuwa bingwa. Mimi hayo ni mawazo yangu, naamini hilo.
Okay, shukrani sana.
Asante.